Kwa hiyo tukawa tunaenda hivyo, mwisho wa siku tukamshukuru Mungu tulivyomaliza mwaka tukawa tuna kuku almost walifika 200 kama sijakosea kumbukumbu. Sasa wale kuku 200 sasa tukauza, tukabakia na kuku 50 bandani. Wale kuku 50 ndio tukasema mbona issue kama inawezekana? Hebu jamani njoni, tukakaa chini tukatengeneza kikundi chetu na sheria zetu. Hapo mwanzo nilikuwa nafuga mimi kama mimi na familia yangu na mke wangu. Sasa ikabidi sasa nikae tuitane wote, maswaiba, ndugu, tukatengeneza kijikundi ambacho ndo Hati Kuku. Hiyo Hati Kuku tulivyoitengeneza tukajiwekea na sheria zetu. Tukasema jamani, lengo letu ni kufuga kuku. Basi mengine atakayokuja sawa, lakini la kwanza ni kuku. Tukaelewana. Tukaanza sasa kuinvest kwenye mabanda kama unayoyaona nyuma yangu. Haya mabanda tumeyajenga kama tukiwa Hati Kuku, sio mimi, Hati Kuku. Tulianza na mabanda haya hapa unayoyaona upande wangu wa kulia, yalikuwa yako mzunguko humu ndani. Sasa ikafika stage kuku washaongezeka, washakuwa 250 nakumbuka. Mabanda hayatoshi, kuku wengine wanatembea chini. Kwa hiyo wale wa chini wanakula vinyesi vya kuku ambao wako juu ya cage. Ikawa changamoto tena ya maradhi. Tunafanyaje? Cha kufanya sasa, akasema jamani, kwa sababu tuko serious, tuwekeze zaidi. Ndio tukajibana, tukawekeza zaidi, tukajenga mabanda yote kama unavyoyaona. Ufugaji wa kama wa Hati Kuku wa kufugia mtaani, namaanisha huku Uswahilini ambako sio shamba, kuna changamoto ya kelele. Kelele ndo changamoto kubwa, kwa sababu kuku sio muda wote anapiga kelele. Kuna muda tu inatokea tu mwenyewe anapiga kelele. Pia kuna muda mwingine ukichelewesha chakula anapiga kelele. Kuna muda mwingine akiwa anahitaji kutaga lazima apige kelele. Sasa ukijikuta na kuku wengi, ni lazima kuna usumbufu na ufanye. Sasa sisi tunachokifanya ni kwamba kuku akiwa anapiga kelele ni lazima umtoe ile stress ili aache kupiga kelele. Kwa hiyo patakuwa pametulia. Sasa unachokifanya ni kwamba unakuja unaingia bandani, unatembea tu. Ukitembea automatic ataona huyu si ndo mhudumu wangu, basi kuna usalama, anatulia, anaacha kelele. Ila yule mtagaji muda wa kutaga ukifika atapiga kelele mpaka akitaga. Kwa hiyo pale ndo panakuwa yani hamna namna, ni lazima tu.
Wakilisha kila Jumanne saa 3:30 usiku hapa EATV.